Kibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini, maisha yamekuwa magumu.
Okay, in fact leo iko mkutano lakini tutakalia pale. Wacha leo tukalie huku kwa sababu ya hapo nimeanika manguo, lakini sasa wacha tukalie hapa. Kalia hapa tu.
Kweli.
Yes.
Sasa.
Eh.
Sio mfano wa kuchezewa, sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba.
We, Recho, Recho, niangalie kama alama iko, usiniulize huko nimepita wapi. Uko sawa? Eh? Acha tutaki watushuku.
Mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini, maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Huenda kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea.
Nyumba kumi huko?
Niko sana.
Uko salama?
Yes, jambo jambo.
Tumefika fika sasa.
Karibu karibu.
Asante.
Yes.
Asante.
Karibu tukaeni tu hapa.
Sawa.
Tukaeni tu hapo chini. Tutulia tulia hapa.
Oi, mgongo.
Yes. Jambo jambo, mzuri sana.
Mko salama?
Karibu. Tuko.
Habari zenu? Mko salama? Asante.
Okay. Hey, leo utakuwa kama mchungaji. Utakalia tu hapo tu kidogo.
Asante, asante sana. Asante, asante. Nashukuru.
Karibu.
Asante.
Ehe. Yo.
Iko chini.
Inabidi umevumilia tu, hii ndio kijijini Mwange.
Pole.
Haina shida, asante sana.
Eh.
We Sam, kujeni na Boniface. Yes.
Maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini, maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Huenda kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea.
Malina, mtu hapa imepungua sana, tukae hapo.
Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Huenda kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea.
Karibu kalia hapa mkutano.
Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea.
Okay, Mama Mercy, letee hapo kiti yetu hiyo. Hata wewe pia ukuje kwa hii mkutano. Letee. Sawa. Takalia tu hapo.
Habari zenu?
Yes. Okay, sasa kabla hatujaenda mbali kuendelea, tunataka tuanze na maombi. Kwani hakuna mwenye anaomba kwa hii kikundi? Kwani nyinyi hamuendi kanisa bwana? Eh? Si mtu mmoja ajitokeza atuweke mbele ya maombi alafu tuendelee na mkutano.
Oh, kiongozi, nimekumbuka mke wako atuombee.
Wacheni tuombe. Acha nisimame tuombe. Na tufunge macho yetu tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukiwa na shukurani. Asanti kwa sababu ya wenzetu ambao wamepitia shida Bwana, umeweza kuwaokoa. Tuna sifa na utukufu ni kwako Bwana. Tunapoenda kuanza mkutano wa siku ya leo Bwana, naomba ukaweza kuwa pamoja nasi hadi tamati.
Na utakapofanya hivyo Bwana, sifa na utukufu ni kwako. Kupitia jina lake mwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen.
Amen. Nimeshukuru kwa maombi mchungaji. Haiko kama maombi ya samaki vile huyu jamaa alituombea hapa. Anatuombea omena na samaki na sisi tuko mambo ya kutafuta Clara. Lakini asante. Karibu sana. Thank you, thank you, thank you. Welcome. Yes.
Na kiongozi, nimesikia watu walienda msituni na sioni Clara hapa, hakupatikana.
Na kweli kiongozi, Clara ako wapi? Juu tunataka kusikia ripoti yake leo.
Okay. Vile tulienda msituni hatujapata Clara vile mnatarajia bado. Kwa sababu sasa yenye imefanya tuko hapa, wanasemanga kwamba kondoo moja ikipotea zingine zinafurahi. Ni wapo sasa saa hii hizi kama zimepatikana, inafaa pia sisi pia tufurahi wenye tuko hapa. Hata nyinyi mnanishangaza. Kwani mtaki kufurahi bwana? Kondoo imepatikana, inafaa sasa tukue tunafurahi bwana.
Yaani mnacheka na mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu amepatikana? Eh? Nauliza mnacheka mtoto wangu ako wapi? Mnaniangalia nini? Nauliza mtoto wangu amepatikana vile mnakaa hapa mnacheka. Ehe. Nyumba kumi. Mtoto wangu ako wapi? Ripoti ni gani? Eh?
Mama Clara, tulia kwanza. Tulia kwanza, tuko na kikao hapa.
Kuniambia tulia, mko na kikao. Kikao ya nini uko nayo? Eh? Ya Clara ama ni gani?
Mama Clara, hebu tulia tuone kenye inaendelea kwa hii kikao.
Kwani Rose na wewe uko hapa? Eh? Uko hapa?
Shangazi, naomba tu tulie alafu tusikie kenye mzee wa mtaa atatuambia.
Kwanza Clement, sitaki uongee mbele yangu. Ni Clara amepatikana ama nini mnapanga hapa?
Shangazi, hata si Clara.
Hii ujinga yenu na vikao yenye sielewi, yenye mzee wa mitaa na wakalisa kila siku vikutano vikutano. Mimi sitaki ujinga yenu.
Hata nao hawezi tulia. Na ameelezwa vizuri asikize kenye naongelelewa hapa.
Fanya hivi, nyamazeni sasa. Tulieni kwanza. Tulieni. Niliona ni kama uko na kipawa ya kuomba, si tuongoze kwa hii vijana kuwaombea, kwa sababu vile walienda msituni kuna maafa walipata huko, ikabidi wabaki huko. Utakuja uwaombee, alafu njia zao zifunguliwe tafadhali.
Naomba sisi wote tuweze kusimama. Na vijana wakuje kando tuweze kuomba pamoja. Sogeni mbele tuweze kuomba pamoja. Simame hapo. Nawaomba mpige magoti tuweze kuomba pamoja. Pigeni magoti. Acha tuamini na tuombe. Baba, katika jina lako takatifu tunakuja mbele zako jioni ya leo Bwana. Ninaleta hao vijana wangu wetu mbele yako mfalme wa ajabu. Hao vijana wamepitia shida mbalimbali huko kwa msitu Bwana. Wameingiwa na pepo ambayo Bwana imeingia katika miili yao Bwana. Naikemea katika jina la Yesu.
Ishindwe.
Naikemea katika jina la Yesu.
Ishindwe.
Kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Naikemea hii mapepo katika jina la Yesu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu naomba mkaanza kupokea amani.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Pokeeni amani katika jina la Yesu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu.
Ishindwe katika.
Naombea amani, amani ambayo inatoka juu ya Mungu ya mbinguni Bwana. Naombea wa vijana wetu waweze kupata amani.
Oh yes.
Naombea amani ikuwe katika mioyo yao Bwana.
Oh Jehovah.
Naombea amani ikuwe katika mioyo yao Bwana. Na utakapofanya hivyo Bwana, sifa na utukufu ni kwako Bwana.
Oh yes, yes.
Nimeachilia amani, nimeachilia furaha katika vijana wetu.
Katika jina la Yesu.
Na nimeomba Bwana nikiamini umeisikia.
We Mungu.
Ni katika jina lako na la Mwana Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen,
Amen.
Makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Wendeka watu tumekosea.
Yaani nikikumbuka vitu kenye hao mama walifanya mpaka mimi nilifurutwa mapua bana. Tala hapa leo amevaa manguo ati hapa anaenda atanakanyaga anaenda kanisani. Sijui anaenda kufanya nini kanisani huyo. Na vitu kenye alikuwa anafanya siku hiyo.
Ati alikuwa anaenda kanisa. Nakwambia hata Mungu ako na shida, watu wenye wako na mapepo na matimoni wote ati kanisa Sunday. Lakini vituko ni kama ya mashetani.
Yaani alikuwa yani vimefuatana tu moja kwa moja moja kwa moja moja kwa moja. Sasa kuchungulia vizuri hivi nikaona Biblia. Ndio nikajua kumbe wanaenda kanisa. Kumbe wanafanana hata na sisi wenye tuko nje. Wenye tunatumia pesa huku nje tunafanana wote. Kuna utofauti ama unaonaje?
Hakuna cha kanisa hapo. Ni nini anaenda kanisa na hiyo vituko zake? Roho ni chafu kama ya chura. Hata area nyoka inatambaa inaenda hivi. Ako na roho chafu ile hakuna.
Lakini Rachel, kuna kitu nimekumbuka. Ile mpango yetu tulikuwa tunasema tu kidnap ya Clement. Ama hujapatana na Onesimus.
Sasa mpango yote si mimi nilikuwa nafikiria ni wewe ndio unanipea. Mimi ukinipea kazi yangu si unajua. Si unaelewa? Ile siku Clara kama hakuwa ameshikwa, ulikuwa na mimi hivi. Lakini saa hii si unaona tuko hivi. Saa hii hata ukiniambia kesho mimi naanza kutafuta Onesimus. Hiyo kesho bila kuchelewa. Wewe tu nipe okay, ni siku gani?
Si mimi nimekwambia mimi pesa kwangu ni kama njuku. Nikifanya tu hivi kwa Mathayo ule, yes, unaelewa tu yeye. Pesa ndio hizo naanguka kwa simu tiling. Kuangalia message hivi ni M-Pesa pesa bwana. Mimi mwenyewe ni pesa.
Mama Kanunge, na sasa kama uko na mwenye anaangusha kuangusha, anakuangushia, angusha maadui. Na nilikwambia kitu yoyote yenye unaona ni adui yako, toa. Sasa kama uko wa kuangusha, angusha na uangushiwe. Unaangushiwa na unaangusha. Ni nini unangojea?
Lakini si nimekwambia mimi niko na pesa. Niko na pesa tu kabisa, pesa ziko. Lakini vile umeniambia adui nini idea yako hiyo? Ama inaitwa nini hiyo hiyo yenye umesema hiyo hiyo hiyo. Sasa atakuwa naangusha, mimi naangusha maadui zangu. Ninabaki nikiwa salama juu ya nini? Pesa.
Na wewe bwana wako anaitwanga nani? Ni ule dereva ama ni mwingine?
Hey, si dereva tu, ni my love, my dear, yani ni pesa. Huyo ndio mume wangu.
Mama Kanunge, kwani ni ule ule Mathayo huyu wa macho huyu mwenye akikuangalia na kuangalia mpaka kwa roho?
Atumesema nini? Nani ukienda hiyo laini tutakosana na wewe. Wewe ni rafiki yangu tutakosana na wewe. Wachana na my love wewe.
Ay, lakini sijasema kwa ubaya.
Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu. Mwange ni kijiji kizuri.
Ndalala mama.
Situende, kwani unaogopa hawa?
Na wakitupiga?
Ah, hawa hawezi kututisha, twende.
Kabisa Mama Kanunge, nilikuwa nasema tu.
Wewe uniambie tu ni siku gani yenye unataka mimi unaenda kuongea na Onesimus mimi nikuangushie hela. Wacha kuuliza mambo na kuingilia mambo na mapenzi ya watu na tutakosana hapa nani.
Sasa hapo haina shida. Mimi kesho kesho nakupea ripoti. Nitakwambia nenda kutafuta Onesimus. Hiyo kesho na nihakikishe nimempata. Kazi ianze.
Na hapo umesema kweli. We, hao ni kina nani? Macho ndio inanidanganya ama nini? Hao ni kina nani?
Ah. Si hao ni wale watoto wenye walitutandika siku ile Mama Kanunge kama magaidi.
Yaani nakwambia Rachel, hao walinivuruta, yani walinivuruta mapua, sikunusa kwa siku 3.
Tufanye kitu.
Leo watajua mimi ni nani. Leo wacha wafike. Wacha wafike watajua mimi ni nani.
Mungu moja leo. Leo namaliza mtu. Leo nikikumbuka penye hao watoto waliniumiza. Kwanza mwingine alinivuruta shingo mpaka karibu ivunjike. Mpaka nikakaa hivi kombo nikiangalia side moja siku 3. Ngoja.
Shika hii, shika hii. Ulikuwa unafikiria tu utakupata.
Ulikuwa unafikiria tutakupata wewe? Ulikuwa unafikiria tutakupata wewe? Unafikiria tutakupata wewe? Unaita nani? Unafikiria mama yako hapa? Unafikiria mama yako hapa? Unafikiria mama yako hapa? Kwenda kabisa huko.
Sasa Sam, vile mlikuwa msituni, unaweza tuambiako tu na hao marafiki zako ni vipi uliona huko, challenge gani uliona kule msituni, ili uweze tuelezea tujue kidogo.
Bwana kiongozi. Huko hata mimi sikuona chochote. Mimi niliona tu giza. Siwezi hata elezea chochote mimi.
Yaani wewe hata vile unavyoongea hivyo, wewe kwanza wewe ulifanya jeuri. Ulipoambiwa tuende tutupe yale matunda, wewe mwenyewe ukaenda kinyume, alafu pale ukaanguka. Ina maana wewe uelewi kabisa kilichotendeka pale kuanzia pale.
Wewe hata unasema mimi sikuelewa chochote. Si ati niliweka ujeuri. Mimi nawanga slow, slow lana. Mimi nashangaa msharusha. Ndio akili yangu nafikiria kurusha. Mimi hata sielewi kutoka hapo kuliendaje.
Unajua wewe Sam unanichangaza sana. Kwani wewe huwezi kuwa tu mwanaume tu kamili tu wa kujiamini kwamba mkienda hivi mtafanya? Kama mimi juzi nilienda nikapata wale wasemu wenye mlikuwa mnasema, nyinyi bwana hata mnanichekesha. Wase tukapika nao story, hata tukakula matunda huko bwana. Mimi nashangaa kwamba huyu jamaa hata alikwama huko. Wewe bwana, hii story bwana wachana nazo bwana. Mimi naongea na hao watu vizuri bwana. Kumbe ni wajamaa tu kama ni sisi. Mimi nilikuwa nafikiria ni simba. Lakini sawa tu.
Nyumba kumi. Achana na hiyo. Mambo niliona huko. Mbio yenye nilitoka huko. Ay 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 ay. Hata usiongee. Sio story ya kuisha sahi.
Nikuulize, kwa nini ile siku nilianza kuomba mkatoroka? Kwani hamuamini maombi?
Na sasa hiyo ni swali gani wewe unaniuliza? Si ni kama tunafanana wote. Kama ulikuwa umeomba na unafungua macho kutuona sisi vile tunatoroka, si tunafanana wote?
Acha kuniambia ati nilifungua macho. Hata kama ni kuomba tunaomba, lazima unaweka jicho moja hivyo. Lakini si ati kwa sababu ati ninaomba nimepotea. Hapana, bado nilikuwa naomba na nilikuwa najua kenye ninasema. Lakini sasa wewe unaamuka na unaenda. Hiyo ni makosa sana.
Ah, hata wewe naye hapo hivyo. Kanisa yenye sisi tunaenda si kama yenye wewe ulikuwa unaomba hapo. Unaomba mpaka watu wanatingika huko, ulikuwa unangoja, unatarajia sisi tutangojea hapo hivyo. Sisi hatujawahi ona maombi kama hiyo.
Unasema tu watu walianguka. Kuanguka si kuanguka. Roho wa Mungu akishaingia mahali anatingiza watu. So wache kusema ati ni watu walianguka. Mtu hawezi jiangusha. Ni Roho wa Mungu akishaingia anatawala ndani yako, anakufinya mpaka unaanguka.
Hata hakuna kitu yenye huko unaniambia ati Roho wa Mungu alishuka. Mbona sikumuona akishuka akikuja hivi? Alafu unakuja kwanza amekutuma tena kwangu. Ati Roho alishuka. Wewe uliona akitoka juu akikuja, mimi sikuona na macho yangu hii mbili akishuka. Alafu unaniambia hapa tena Roho. Unataka kunidanganya hapa ati ni roho yako ndio roho ya Mungu tena amekutuma kwangu. Sitaki hiyo maneno yako hiyo. Ati roho, ati roho, roho. Ah.
Huyu mama hata anahitaji maombi. Huyu hata anafaa kuja hapa apiga magoti nimuombee. Sababu ni kama haamini Mungu. Sijui ni wa wapi huyu mama kweli. Kwani uamini kuna Mungu wewe? Kwani hujui mambo ya Mungu? Ni kama hata naye mama uko na shida. Unafaa ukuje nikuombee wewe mama. Next time unakuja nikuombee.
Wako wapi hao mama? Hebu twende unionyeshe penye wako. Ati wanachapa Irene. Twende tuone. Hao mama wameanza kunizoea. Kuja haraka twende tuwapate hao mama kabla waende. Watanijua leo. Hiyo mshene hao wataacha. Wako wapi hao mama? Wamekuchapa wapi? Wameenda aje hao mama?
Wameenda hivi.
Na mbona tujapatana na mama, kuna mahali wameingia huku kona kona. Hebu tuende kwa nyumba kumi. Hao mama watatujua leo.
Unajua mimi nashangaa sana wakati mzee wa mtaa unaposema hivyo. Mimi kusema ukweli nilichokiona, hata nilimuona Sam kabisa. Sam, ina maana wewe mwenyewe haukuwa Kwa kile kivuli ambacho nilichokiona. Yaani nimeona mtu anakuja kabisa, wewe nikuja na yule mwenzako. Nikijaribu kuwakaribia kuwakumbatia mkapotea. Sasa ina maana kabisa kile nilichokiona kini cha uongo kweli. Kule ndani kuna vitu vya ajabu ajabu sana, kuna mauzauza na
Atuliniona mimi? Mimi tulionana na wewe wapi? Mimi hata sijui chochote chenye kilifanyika. Mimi ni siku tu nilishangaa nyumba kumi amekuja wananipiga viboko. Mimi hatukuonana na wewe mahali.
Ehe, nyinyi tu mnaongea hapa. Hamjui kenye imetokea huko kwangu. Kwa sababu nilitimua mbio. Yaani hata singeweza kueleza vile nilifika kwa nyumba. Nilifika nilikuwa napiga nduru, hata nguo zangu zilikuwa zimechafuka.
Ati nguo zimechafuka? Kuchafuka kivipi?
Unajua ni nini? Nilikuwa nimeipata longi yangu imechafuka. So ni kuinuza hivi ni mambo mengine hayo tena.
Hebu rudilia bado usikie kidogo. Ulikuwa unasema
Ati alikuwa jamaa ananipea vizuri. We, nini kingine ulifanya?
Yaani nilikuwa nimepupu bwana.
Ati ulifanya ile kitu?
Wewe unapupukwa nguo wewe.
Akafanya ile kitu kwa nguo.
Kwani mnastuka nini? Hiyo si ni kitu ya kawaida tu.
Hiyo umefanya dhambi bana. Hiyo ni mbaya. Utapupu. Pupu kwa nguo.
Kama yeye ameongea chenye alifanya nini?
Lakini mwanaume utapupua aje kwa nguo?
Alipata Mzuri.
Mwanaume. Mzuri sana.
Okay, karibu karibu.
Nashukuru mzee. Niko na neno limenileta hapa kwako mzee. Wewe kama nyumba kumi.
Nyinyi na maneno, si mtaniua mapema nyinyi. Ni nini tena? Na tuchapata Clara, shida ni nini?
Na ndio sababu tukakuwa na nyumba kumi ili asolve maneno shida zetu. Mama Kanunge amechapa watoto wangu. Mimi sijui amechapa watoto kwa nini. Kama alikuwa na crush na mimi angenitafuta mimi ama ni watoto.
Sasa wewe,
Huyo mama anajielewa kweli? Wewe mzee, huyo mama unamwona ako sawa?
Umekuja na nini tena hii? Mama Kanunge amechapa mtoto gani?
Mama Kanunge ameshambulia watoto wote kwa barabara wawili. Mama mzima kushambulia watoto. Huyo mama anajielewa? Ako sawa kabisa huyo mama? Kwangu asilete maneno ya mdomo mdomo na kufuatafuata watoto wangu. Kama ako na maneno aniface mimi mwenyewe, si watoto wangu.
Hey, lakini sasa hii maneno itakuwaje? Nyinyi watoto mmefanyia aje huyo mama Kanunge ndiye akamchapa nyinyi? Inaonekana nyinyi ndio mmeanza kumchokoza yeye ama? Hebu nieleze.
Sisi tulikuwa tunapita tu alafu akaanza kutuchapa.
Hata akaanza, unajua hata hao watoto wananishangaza sana. Wewe unaweza pita tu na unachapa. Kwani wewe unanichukua mimi kuwa Hebu nieleze tu vizuri, ulichapwa kwa sababu gani? Ama mama yako alikuambia wanampikia nini?
Walikuwa wanasema ati tuliwakosea mimi na sister yangu na mama yangu.
Ati mliwakosea? Mliwakosea nini?
Tuliwachapa.
Ati mliwachapa? Mliwachapa wewe na nani?
Ni Irene na mama.
Unajua Irene ndio nani hapa? Ndio huyu msichana?
Eh.
Wewe mbona unakonga mwenzako? Yaani yeye anajaribu kuleta ukweli yenye iko hapo na unamkonga. Na tayari uona mama yako ameleta kesi hapa. Sasa kama unamkonga unataka kuficha, tutajua aje shida iko wapi? Lakini hata sasa wewe Rebecca, vile naona hata wewe pia ni mchokozi kumbe. Mambo ya watoto unakuja kuniletea, si ungemalizia huko? Oh. Ina maana kumbe hii ugomvi haijaanza leo. Rebecca, inamaanisha wewe ndio mwenye hiyo shida sasa unaleta kwa hii kijiji.
Okay mzee. Utahandle ama utahandle?
Malalamishi yangu naipokea ama upokei? Mimi sitaki hiyo vitu zenye unaniuliza hizo, mimi hata sielewi.
Mimi ripoti nimeshaipata. Si umeniambia wewe enda, ripoti imeshafika. Umefikisha ripoti kwangu. Mimi nitashughulikia hiyo ripoti yenye umeniletea.
Wacha niende. Kesho ninangojea majibu. Na usiposhughulikia immediately, penye tutapatania na hao mama watajua mimi ni nani.
Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea, huende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea.
Yo mwanangu, keti chini hili upate mashauri, punguza kiburi ndo kitaka ishi vizuri. Dunia bado shule, kila kitu tafakari. Nasema hupatili kamubiri na methali. Kumbuka Muumba wako siku za ujana wako, na kato simtenge tena kwenye ndoto zako. Kila ulicho nacho mi nasema ndicho chako, sitamani cha mwenzako kuitesa nafsi yako.
Huende kawa tumekosea, mila zetu